Licha ya kaunti ya Turkana kutajwa kuwa na utajiri mkubwa, rasilimali ikiwemo utajiri wa mafuta na hata maji, ziara yetu katika eneo la Lotiko ilionyesha hali tofauti ya kupatikana kwa utajiri huu. Wengi wa wenyeji wa eneo hili bado wanakabiliwa na changamoto kuu ya miaka nenda miaka rudi, nayo ni ukosefu wa maji. Saida Swaleh ana maelezo zaidi.
Ukame unabisha hodi katika kaunti ya Turkana. Ardhi imenyauka na jua kutupa miale yake kwa wakazi. Ni kaunti iliyotangaza kuvumbuliwa kwa maji yanayoweza kukimu nchi kwa miaka 70. Eneo la Lotiki magharibi mwa kaunti hiyo inayopakana na mpaka wa Sudan Kusini, eneo linalokumbwa na mashambulizi kutoka jamii ya Toposa, hivyo basi kuwepo kwa polisi kuna umuhimu wake. Eneo lililojivunia maji hayo ni eneo hili la Nanam, wakazi wa pande nyingi mwa kaunti wakiwa washahamia hapo ili wawe karibu na tone hilo la uhai. Lakini huenda ndoto ya kupata maji ikachukua muda mrefu, bomba lenyewe likiwa limefungwa na ardhi kukosa hata ishara ya maji.
Kama hii maji muda yake bado iko mrefu, wangeweza hata kutusaidia kwanza, ile watu wenye wanakaa hapa watuletee maji na watabusa.
Ni kwa sababu hii wakubwa kwa wadogo wanashirikiana kutafuta maji, wanyama pia wakijifunza ustadi huu, almuradi tu isiwe sababu ya kufariki kwao. Japo serikali inasema kuwa inakisiwa kuchukua muda wa mwezi mmoja kabla wakaazi kufaidika.
Wengi wanakimbia na masufuria na majagi na majerikani wakifikiria maji wameshtayarisha, wameweka iwe wasi kwa matumizi, lakini shida wanapata tena maji bado hawaja pipe na ndio waweze kutumia.
Wengi wakilazimika kwenda hatua ndefu kabla ya kupata maji. Mkongwe Erot Leuren anasaidiwa na mjukuu wake kuwatekea maji mfugo wao na kisha baadaye kuteka maji yao ya kunywa.
Yako over 70.
Pupa na hima iliyokuja na kishindo cha kupatikana kwa maji kaunti ya Turkana inaanza kufifia pole pole, haswa kwa wakazi hawa wanaoanza kupotelewa na subra ya maji hayo. Saida Swaleh, KTN Leo.